Hits, more music, more 897 FM hits. Hey, listen, this is new hit music non-stop every day, every night. Non-stop 897 FM hits.
Najivunia kipindi changu cha redio chenye habari moto moto. Sajoka FM ndo habari ya mjini. Bana, naitwa Salvatore Joseph Kobulo kutoka Sajoka Online FM Radio. Ni kwamba kwenye kile kipindi chetu cha Mwana ni Mwana, tupo na mchizi wetu mmoja anaitwa Saidi Kakwaya Patrick Mohamed ambaye ni group admin. Ni miongoni mwa mafans na wadau ambao wana support au kumsupport Fat Dancer fans. Yaani Fat Dancer ambaye ni mchezaji wa klabu ya Simba Queens, timu ya Simba ya wanawake. So leo ni siku yake ya kuzaliwa, anasherehekea birthday party ya kwake, yaani anasherehekea happy birthday. Happy birthday kwako mchizi Saidi Kakwaya Patrick Mohamed. Tuko naye live kabisa, tutazungumza naye, atatuambia yeye ndoto yake ilikuwa kuwa nani, anakumbuka nini, matukio gani ambayo anayakumbuka, na yeye ni shabiki wa Simba au Yanga, lakini anampenda nani sana kwenye group la WhatsApp la Fat Dancer, lakini ndoto zake kubwa ni kuwa nani. So niko naye live hapa. Hey bwana Mohamed, Mr. Mohamed Saidi Kakwaya Patrick. E bana, ni kuwa unakumbuka nini katika maisha yako ambacho kitu ambacho unakumbuka na hautokisahau kamwe katika maisha yako?
Asante sana Samata Junior, lakini pia Sajoka FM Radio pamoja na uongozi mzima. Kwa majina naitwa Saidi Kakwaya Patrick Mohamed, na leo nikiwa naadhimisha siku yangu ya kuzaliwa, nimetimiza umri wa miaka kadhaa hivi. Pia ni shabiki wa mcheza mpira aliye katika klabu ya Simba Queens Fit, na sisi kama vijana tumeunda group la WhatsApp ambao tunamshabikia mwanadada huyo, na group hiyo inaitwa Fat Dancer Fans Group, ni lipo WhatsApp, lakini pia tuna account yetu Instagram ambao ni Fat Dancer Fans, unaweza kuifollow kwa majina ya Fat Dancer Fans Group. Moja kwa moja niende kwa swali ambalo umeniuliza kwamba ninakumbuka nini katika maisha yangu ambacho sitakuja kusahau. Kitu ambacho sitakuja kusahau, nakumbuka ilikuwa ni nipo darasa la saba mwaka 2011. Tukielekea katika mitihani ya taifa, nilipatwa maradhi ambayo yalinifanya mimi nishindwe kuhudhuria vipindi vya mwisho mwisho kabisa kuelekea katika mtihani, na hivyo mpaka inaelekea siku ya mwisho kufanya mtihani, nilienda kufanya mtihani ule nikiwa naumwa, na hata hivyo matokeo yalivyokuja kutoka sikutarajia kabisa. Nadhani ilikuwa ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kunijalia. Bahati nzuri nilifaulu na kuendelea na masomo ya sekondari. Hilo ni jambo kubwa ambalo sitakuja kusahau, kwani ndoto zangu zingezima mapema sana.
Oye, oye, pole sana, pole sana Mr. Mohamed au Saidi Kakwaya Patrick Mohamed. Na hivi hasa ndoto zako kubwa ni kuwa nani? Unatamani sana siku moja uwe nani?
Ndoto zangu kubwa ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa ambaye nitahakikisha kwamba ninaajiri vijana ili tupige hatua. Lakini ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa mfanyabiashara mwenye kuhakikisha nainua uchumi wa taifa, na lengo kubwa nadhani si vijana ni kuhakikisha napata pesa, na nitakapopata pesa na naweza kusema mimi nina moyo wa huruma sana. Lengo langu kubwa ni kuja kusaidia watu wasiojiweza, especially yatima, wajane, lakini pia hata na hao walioko mtaani, kwa lugha nyingine wanaitwa omba omba. Huwa inaniuma sana napoona watu kama wale wapo mtaani na kuna watu wana uwezo wa kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini ndio hivyo. Sio kila aliyepo mtaani ni chokoraa kashindikana kwao, hapana. Lakini kuna baadhi yao wanakoswa hata ile chakula, wanaamua kuingia mtaani kutafuta riziki kwa kuomba. Kwa hiyo nadhani Mimi binafsi nikija kupata uwezo ama nikija kutimiza ndoto zangu, jambo la kwanza kuangalia ni swala lile pale.
Oh yeah, naamini Mwenyezi Mungu atabless na atakusimamia, utafanikiwa, ndoto zako zitafikia pale ambapo panastahili. Lakini swali langu la tatu ni kuwa hivi ni mtu gani ambaye unampenda sana katika group la Feti Dancer, lakini sharti kidogo natamani awe mwanamke, yani unijibu awe mwanamke, kwamba ni mwanamke gani ambaye unamkubali na unampenda sana katika grupu la Feti Dancer fans. Kwako Mr. Saidi Kakwaya Patrick Mohammed.
Umesema kwamba mtu ninayempenda sana kwenye group la Fat Dancer fans la WhatsApp. Kama nilivyosema, sisi ni familia na mashabiki siku zote na upendo, lakini moja kwa moja umeniambia kwamba ni mtu awe mmoja alafu wa kike. Kwa kifupi naweza kukuambia katika group letu la WhatsApp ninampenda sana binti mmoja anaitwa Lilian. Binti huyu ni mkarimu sana, mcheshi, lakini pia sifa ambayo imenipelekea mimi nimpende zaidi ni mtu ambaye ni problem solver. Ukiwa na tatizo ana resolve kwa namna moja ama nyingine, hata kama asiposolve kwa 100%, wewe mwenyewe kwa jinsi mtakavyokuwa mna discuss utaridhika kwamba binti huyu kanisaidia jambo fulani, amenipa wazo, amenisaidia kwa kweli. Unaona? Kwa hiyo binti yule kwanza ukarimu wake, alafu ni mtu faster sana katika mambo fulani fulani. Ukimwelekeza hivi lazima atatatua tu. Yaani ni mtu tofauti sana kwenye group letu, na hizo ndio sababu zimempelekea mimi kumuelewa sana. Nampenda sana Lilian.
Mr. Mohammed, sio kwamba unatupiga cha juu hapo. Unampenda kwa sababu ya ukarimu wake au unampelekea moto siku hizi mwanangu? So nafasi ya nne na swali langu la nne hapa na kuuliza kwamba wewe ni shabiki wa timu gani? Yaani kati ya Simba na Yanga.
Mimi ni shabiki wa timu ya Simba Sport Club. Lakini pia Yanga nawapa support mara kwa mara, naingia kwenye mechi zao, lakini mimi ni shabiki damdamu wa Simba Sport Club.
Oh yeah, nimekuelewa vizuri. Yaani ni shabiki wa klabu ya Simba, yani Simba Sports Club. So swali langu la mwisho na swali la tano. Una ndoto gani? Ndoto yako kubwa unatamani kuja kuwa nani katika maisha yako?
Kama nilivyotangulia kusema, ndoto zangu kubwa ni kuja kuwa mfanyabiashara. Na kama mfanyabiashara sitaki kuwa mimi tu, nataka marafiki zangu wa karibu wote wa invest katika biashara ili tuinue uchumi na tuweze kuajiri vijana wenzetu wa kutosha, tuokoe maisha ya vijana walio mtaani, lakini pia wale wasio na kazi. Hii ndio aim yangu katika maisha yangu, ni kuhakikisha vijana wasiojiweza, vijana wa mtaani wanapata ajira na kusaidia familia zao. Unajua Tanzania bado ni taifa ambalo linachipukia, bado tuko chini. Ina maana tunapoinuana hivi tunasupport nchi yetu kuongeza nani asilimia kadhaa katika hali ya mapato ya kimataifa.
Oh yeah, happy birthday, happy birthday, happy birthday Saidi Kakwaya Patrick Mohammed. Sajoka Media na nadhani ni bodi nzima ya Sajoka Media tunasema happy birthday. Ishi sana mchizi. Tulikuwa na exclusive interview na Said Mohammed, miongoni mwa watu ambao wanamsupport sana Feti Dancer, yani Fatuma Isa Maonyo ambaye ni back ama mchezaji wa klabu ya Simba, Simba Queen. So right now nakwenda ku sign out, but kwa baadhi ya matatizo ambayo utayasikia kutokana na mwingiliano wa sauti mbalimbali, ni maisha ya kila siku. So unaweza ukawa studio, ukawa wapi, mtu akaja akawa anakupigia kelele, anafanyaje? Nadhani ni maisha ya kila siku. So right now, asante sana kwa kuwa nami. Naitwa Salvatore Joseph Kabula kutoka Sajoka Media. Usiache kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu, yani Sajoka Media. Asante sana. Nilikuwa na Saidi Kakwaya Patrick Mohammed, anajiita Mr. Mohammed. Amekwambia hisia zake mbalimbali, lakini hapo kwa Lilian tumepigwa. Asante sana kwa kuwa nami.
Umesema kwamba mtu ninayempenda sana kwenye group la Fat Dancer fans la WhatsApp. Kama nilivyosema, sisi ni familia na mashabiki siku zote na upendo, lakini moja kwa moja umeniambia kwamba ni mtu awe mmoja alafu wa kike. Kwa kifupi naweza kukuambia katika group letu la WhatsApp ninampenda sana binti mmoja anaitwa Lilian.
Binti huyu ni mkarimu sana, mcheshi, lakini pia sifa ambayo imenipelekea mimi nimpende zaidi ni mtu ambaye ni problem solver. Ukiwa na tatizo analisolve kwa namna moja ama nyingine, hata kama asiposolve kwa 100%, wewe mwenyewe kwa jinsi mtakavyokuwa mna discuss utaridhika kwamba binti huyu kanisaidia jambo fulani, amenipa wazo, amenisaidia kwa kweli. Unaona? Kwa hiyo binti yule kwanza ukarimu wake, alafu ni mtu faster sana katika mambo fulani fulani. Ukimwelekeza hivi lazima atatatua tu. Yaani ni mtu tofauti sana kwenye group letu, na hizo ndo sababu imempelekea mimi kumuelewa sana. Nampenda sana Lilian.
Unajua mpaka nimeamua kuirudia sana, yani nimeamua kurudia hiyo voice ambayo anaiongelea mchizi kwamba anampenda sana Lilian. Shout out kwako Lilian, kutokana na tabia zako ambazo unazionyesha, yani unakuwa na tabia bomba mpaka wadau wanakuwa nakupenda sana. So huo ni mfano tosha kwa wengine ambao tunatakiwa kuishi kama Lilian. Hii ni Sajoka Media, naitwa Sajoka Media kutoka kipande hiki hapa. Naitwa Salvatore Joseph Kaburo, yani Samata Junior. Asante sana kwa kuwa nami, ishi na mimi. Hii hapa ni 89.7.
More hits, more music, more 897 FM hits. Hey, listen, this is new hit music non-stop every day, every night. Non-stop 897 FM hits. This is 897 FM Hits.